Ni ndoto ya wanawake wengi sana Tanzania pamoja na sehemu mbalimbali siku moja kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Of course watu wengi sana wanapenda kuwa maarufu, hivyo basi wanahisi wakitoka na Diamond Platnumz inakuwa ni rahisi sana kwa wao kuwa maarufu. Kwa mfano, wanawake wote ambao wametoka na Diamond Platnumz sasa hivi ni watu maarufu kabisa, wanapata madili makubwa kabisa na kupiga mkwanja mrefu. Kwa mfano, Hamisa Mobetto sasa hivi ni mtu ambaye anaingiza mkwanja mrefu kabisa kutokana na matangazo yake mbalimbali, lakini pia kuna Zari the Boss Lady anaingiza mkwanja mrefu kabisa kutokana na matangazo ambayo anayapata. Lakini hayo yote yametokana baada ya kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz, na watu wengi wanahisi kwamba ukiwa na mahusiano na Diamond Platnumz basi nyota yako lazima ing'are. Sasa kuna story mbalimbali ambazo tumeanza kupokea last week, last month kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kutokuwa katika maelewano mazuri, yani mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kutokuwa katika maelewano mazuri, na hali hiyo ikapelekea Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waweze kuachana. Of course, mwanadada Tanasha Donna kwa sasa hivi yupo Kenya na msanii Diamond Platnumz yupo Tanzania. Inasemekana kwamba hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi, lakini wataendelea tu kulea mtoto kama baba pamoja na mama. Sasa kwa sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz yupo single, ijapokuwa kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz anatoka na mwanadada msanii wa Tanzania wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Lulu Diva. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba Diamond Platnumz anatoka na Malaika, yule dansa wa Jeje. Hivyo basi kuna hisia mbalimbali ambazo watu wengi wanahisi kwamba huenda yule ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, huenda huyu ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Lakini kuna jambo jipya kabisa ambalo limepata kujitokeza na watu wengi wanasema imekuwaje huyu mwanadada kujitoa ufahamu kiasi hiki. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram siku ya leo, msanii Diamond Platnumz ameposti picha mbalimbali, lakini hapa chini tunakutana na comment ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Star Gina. Huyu mwanadada ni raia wa Kenya na leo hii amemtongoza Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Na huyu mwanadada ni mrembo kabisa, kama unavyoona hizo picha, ni mwanamke mrembo kabisa. Huenda alikuwa anatamani sana mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini this time ameamua amtongoze Diamond Platnumz bila kujificha. Huyu mwanadada ni mrembo wa Kenya, amepata kucomment kwenye picha za Diamond Platnumz na kuandika maneno yafuatayo. Amesema, "Kaa, I will have you someday." Yaani kwa namna moja au nyingine, lugha nzuri kabisa ya Kiswahili, huyu mwanadada amemaanisha maneno yafuatayo. Amesema kuna siku tu lazima niwe na wewe kimahusiano. Hayo ni maneno ya mwanadada huyo anayefahamika kwa jina la Star Gina. Sasa hapa chini kuna comments mbalimbali ambazo zimeonyesha kushangazwa sana na maamuzi ya huyu mwanadada kuamua kujitoa ufahamu na kumtongoza Diamond Platnumz. Kuna comment ya kwanza inamshauri huyu mwanadada ambaye amemtongoza Diamond Platnumz na kuandika maneno yafuatayo. Inasema atapata mimba ndani ya siku 3, then atatrendi kwa mwaka mzima na nusu, lakini baadaye atakuja kuachana tu na Diamond Platnumz. Hiyo ndiyo tabia ya Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine hapa anasema wote wameenda kwake wanatoroka, yani wote ambao walishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz mwisho wa siku yanawatokea puani na mahusiano yanakatika kabisa. Lakini kuna huyu comment nyingine inasema utatoroka mbio, usiombe hilo dada. Yani wanamshauri kabisa aache kuwa na mawazo ya kutoka na Diamond Platnumz kimapenzi kwa namna moja au nyingine, itakuwa ni shida kwake kisaikolojia pamoja na kimahusiano. Kuna comments mbalimbali na hapa chini kuna comment inayosema utaondoka mwenyewe bila kuaga. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimeamua kucomment kwenye hiyo comment ya mwanadada ambaye alikuwa anahitaji mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz.
Na watu wengi wanasema ataondoka bila kuaga akianza mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine imeleta picha kwamba Diamond Platnumz sio mtu wa kudumu au kutegemewa katika mahusiano serious kabisa ya kimapenzi. Hivyo basi huyu mwanadada ameshauriwa na watu mbalimbali moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kwamba mawazo yake hayo asiwe nayo tena, kwa sababu Diamond Platnumz siku tu atamtenda. Unahisi kweli Diamond Platnumz ni vitu gani ambavyo anahitaji katika mahusiano yake ya kimapenzi ili at least uweze kudumu naye kwa muda mrefu, kwa sababu kila mwanamke ambaye alishawahi kuwa naye amemzalia vizuri, na kiukweli kabisa walikuwa wanaenda vizuri na Tanasha Donna, lakini baadaye amekuja kuachana na Tanasha Donna ambaye watu wengi sana tulikuwa hatuhisi kwamba kuna siku itatokea Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz waweze kuachana. Lakini pia sio Tanasha tu, hata kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, watu wengi sana tulihisi kwamba Diamond Platnumz amefika mwisho wa reli, kwamba kwa namna moja au nyingine hawezi kumchiti na hawezi kuachana na Zari the Boss Lady. Lakini baadaye siku zikaja kwenda, Diamond Platnumz akaachana na Zari the Boss Lady, akaja kwa Hamisa, akaja kwa Kimnana na akaja kwa Tanasha Donna baadaye. Sasa hivi yuko single, lakini kuna watu wanasema kwamba anatoka na Lulu Diva. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba anatoka na yule dancer ambaye amecheza kwenye wimbo wa Jeje. Mambo ni mengi sana ambayo yanaongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Nini mawazo yako kuhusiana na namna ambavyo watu wanamuhisi Diamond Platnumz? Utaenda hapo chini na kuachia komenti yako, bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, mimi ni HD Hans David. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante sana na nikutakie siku njema.